Imeandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4.
It is written. Acts chapter 10 and verse 4.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of whoever, whosoever that believeth God is pleased with him.
Yeyote, yeyote aaminie Mungu humridhia. Yeyote, yeyote, Sio kwa huyo ni mtume, yeyote, Sio kwa sababu yeye ni nabii, yeyote, Sio kwa sababu yeye ni mwalimu wa chuo, yeyote, Hata wewe mwalimu wa chekechea, yeyote, Hata wewe muuza mandazi, yeyote.
Whosoever, whosoever, anyone. Not because he is an apostle, but anyone. Not because he's a prophet, but anyone. Because he's a teacher in the university, but anyone. Even you, a teacher of nursery, anyone. Even you seller mandazi, Anyone.
Ndivyo alivyosema, yeyote.
That is how he said that anyone.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respecter of man.
Hajasema atafanya kwa Wanyakyusa pekee, hajasema atafanya kwa Wasukuma pekee.
That he will do to only the Nyakyusa. Maybe he's the Sukuma. But he said he will do to anyone.
Yeyote hukubaliwa na yeye,
Is accepted by him.
Madam tu umche, ulisikie neno lake na kulipokea kwa hofu na kutetemeka, ujue hili ni neno la Bwana.
As long as you just fear. Hearken to his word and receive it in trembling. No, it's the word of the Lord.
Ukisimama, mambo yatafanyika.
Once you stand, things must be done.